So, hii ni moja ya taarifa ambayo itakushangaza sana kumuhusu Harmonize. So tunajua Harmonize ni mmoja ya wasanii wa kutokea nchini Tanzania ambao wamekuwa wanafanya poa sana kwa siku nyingi sana. So Harmonize ameingia kwenye headline baada ya kuwapa au kuambia watu moja ya maneno ya sintofahamu. So unaambiwa msanii wa Bongo Flava Harmonize amesema ndoto yake baada ya kustafu muziki ni kuwa daktari. Harmonize ambaye anamiliki lebo ya muziki ya Konde Gang amesema anafahamu yeye hatafanya muziki milele na anachotaka baadaye kusomea udaktari ili kusaidia kuokoa maisha ya watu. So Harmonize aliendelea kwa kusema hivi: nimewaza huko mbeleni kazi yangu ya muziki ikishuka, labda nikiwa na umri wa miaka 45 au 50, nitafikiria kusomea udaktari angalau mwaka mzima. Ningependa kufanya kazi hospitalini ili kusaidia watu, amesema Harmonize. Msanii huyo amesema mbali na lengo lake la kutoa misaada ya kibinadamu kwa kuwatibu wagonjwa, pia anataka kuona furaha kwenye nyuso za watu kutokana na fani hii anayoifikiria kuifanya licha ya kuishia darasa la 7. So hayo yalikuwa ni moja ya maneno ya Harmonize akidai kuwa ndoto yake ni kuja kusomea udaktari ili awasaidie watu pale atapo stafu muziki. So vitu kama hivi hapo. So ni kitu kikubwa sana ukifikiria kwa undani zaidi utaona Harmonize ameweza kuwaza mbali sana ukitoa maisha mazima ya muziki. Yeye anaamini huu muziki hataufanya milele. So kama hivyo amesema akifikisha umri wa miaka 45 au 50 anafikiria kwenda kusomea udaktari angalau mwaka mzima ili aweze kuwasaidia binadamu au watu. So mdau, una mtazamo gani kuhusiana na mtazamo huu wa Harmonize? Utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.